Haleluya, haleluya. Basi Mungu ni mwema, leo ametupa neema tena. Ujumbe ambao Mungu amenipa. Tunaendelea na somo letu juu ya mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Communication is spiritual realm. Mawasiliano ni njia ya kupokea ujumbe na kutuma baina ya pande mbili. Toka ujumbe upande huu unakwenda upande huu. Na sisi tuna ulimwengu mwingine unaitwa ulimwengu wa roho. Una tabia ya kuleta taarifa kutoka ulimwengu wa roho zinakuja kwenye huu ulimwengu tulio nao wa mwili. Bwana asifiwe. Na tukasema ulimwengu wa roho una pande mbili, upo ulimwengu wa giza na upo ulimwengu wa nuru. Na sisi tupo katika mwili, lakini sisi ni roho. Bwana asifiwe. Usijisahau ukakaa mwilini tu, ukumbuke wewe ni roho. Na vitu vyako vingi unavyovitumia hapa duniani vimetoka rohoni. Na kutoka rohoni ndiko msingi wa nyumba yetu. Sisi tuna nguvu sana tukiwa rohoni. Bwana asifiwe. Mtu akiwa kwenye ulimwengu wa roho, nguvu zake ni tofauti na hizi za mwilini. Na ndio maana ukifanya mambo ya rohoni huku duniani unatisha. Ya giza wanasumbua sumbua hapa mjini. Tusikae kizembe. Na sisi tunao ulimwengu wa roho wa nuru, tunaye Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu. Nikwambie tunatisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale wanaosema huyu anatumia nguvu za giza, nenda katumie nguvu za nuru, acha uzembe. Haleluya, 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 haleluya. Giza halikuiweza nuru. Haleluya. Giza halikuiweza nuru. Sisi ni nuru. Bwana asifiwe. Lakini kuna tatizo ambalo nimeliona na Roho Mtakatifu. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, amenipigia simu tu baada ya sema na siku yako. Wakati naomba naye, ulimgusa ule ushuhuda jana ambao nilisema kwamba nilienda pale Mount Meru hospitali, mtu akanisimulia ndoto yake, lakini wakati huo yuko kitandani hoi amelala. Lakini kumbe chanzo ilikuwa ni ndoto. Kumbe taarifa aliipata muda mrefu tu, lakini hakuifanyia kazi. Wengi wamebeba taarifa wanazipuuza. Wengi Mungu ameongea nao mambo kwa muda mrefu, lakini wameyadharau. Ni mandoto tu, lakini ndicho kinachokutesa kila siku, ndicho ambacho kinakusumbua. Sasa nimeona Roho Mtakatifu kanisukuma kwamba nifundishe umuhimu wa kushughulikia taarifa katika ulimwengu wa roho. Taarifa za kiroho tunazozipata, umuhimu wa kushughulikia. Nilikwambia taarifa huwa zinakuja za kiroho, zina namna ya kuja. Huja kwa njia ya ndoto, huja kama maono, huja kama unabii. Kuna namna mbalimbali. Huja kama ufunuo wa neno la Mungu. Ni taarifa hizo katika ulimwengu wa roho ambazo wengi wanazipata. Taarifa unaweza uwe ulizipata zamani au ulizipata umezipata usiku huo huo, na kila taarifa ina umuhimu wake. Kuna zingine ni urgent. Na mama mmoja alikuwa ananisimulia, anasema aliota mtoto kuna roho ya mauti kwenye nyumba fulani, na huyo muhusika kwenye hiyo familia akaota ndoto kama mtoto wake amekufa, anatokwa na madamu puani. Akashtuka kwenye ndoto, anaendelea kuota saa hiyo hiyo mpaka anatetemeka. Akaenda akamwangalia mtoto, akamgeuza, kumbe ni ndoto tu. Akamwangalia hana damu yoyote, kumbe ni ndoto tu. Akaendelea na shughuli zake, ili amemaliza, anarudi kitandani, anaona katoto kamekauka.
Kumbe ilikuwa ni taarifa ya wakati huo huo. Kuna taarifa zingine mtu alipata wakati ndio mama, wakati katoto anajifungua, akapata taarifa huyu mtoto anayekuja duniani ni mtoto wa aina hii, na akasema kabisa huyu mtoto atakuwa hivi na hivi, hivi na hivi, Lakini zikasahaulika hizo ndoto. Jana nilimtembelea mtoto fulani, alikuwa amepata changamoto, yaani amefika mahali amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Kama ni elimu amesoma, kama ni biashara amefanya za kila aina unazozijua wewe, yaani kama ni utajiri upo, lakini amefika mahali amekosa mwelekeo. Tulipokaa tukaanza kutafakari, tukagundua huyo mtoto alipozaliwa tu papu, alizaliwa kwa purukushani nyingi, yaani ilikuwa asitokee duniani. Kipindi hicho ndio Reinhard Bonnke alikuwa anafanya mkutano hapa Arusha. Akasema kwa purukushani hizi huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu, ataitwa Bonnke. Bwana asifiwe. Akampa, na kweli mtoto amekuwa na Bonnke wake, kakua kakua, asoma shule, mama ameshasahau nini kilitakiwa kwa mtoto. Anachowaza aendeshe miradi hii, anachowaza afanye hiki, na mtoto naye anakwenda hivyo hivyo, lakini amefika mahali amekwama. Baadaye katika maombi kakumbuka kwamba mimi nilitakiwa niwe kwa Mungu 98%. Alipokuwa akiongea hayo maneno, kila mtu alimshangaa, kwa Mungu 98%. Nikakumbuka Mungu alichoniambia nikiwa Marekani, wakati na plani nifanye nini, aliniambia, mwanangu, wewe njia ulioifuata 100% unatakiwa uwe kwangu, yaani wewe ni mali yangu. Ndio maana nilipokuja sikuuliza maswali mengi, ndio cha kwanza nikatua hapa hapa, nikawa nalala hapa hapa kanisani. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba nina nyumba yangu, nikalala kanisani. Bwana asifiwe. Ili asubuhi kurudi ni kanisani. Nimeamua kuyaishi maisha hayo na ya enjoy, kwa sababu mbingu ndivyo zilivyosema, 100% wewe ni mtu wa kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana ukasikiliza taarifa za rohoni juu yako na ukazifanyia kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaota wako kijijini. Mwingine akaniambia hili ni ndoto linajirudia rudia, tumeomba tumeomba na kuomba. Hizo ni taarifa ndugu yangu kwamba maagano mengi yalifanyika ukiwa huko kijijini, au hata huko mababu na mabibi walifanya vitu vingi. Kwa hiyo endelea kuomba juu ya jambo hilo, usiache. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mwingine akaniambia, mtumishi, nashangaa zamani kweli nilikuwa na katabia fulani kakujijua mwenyewe, lakini nashangaa niko kwenye mfungo tena ninaomba rehema, ghafla nashangaa ninafanya kile kile kitendo. Kweli mindoto mingine ni aibu hata kuiongea, nimechukia. Nikamwambia ni taarifa tu, uliacha vile vitendo kuvifanya, lakini ile roho iliyokuwa inakusukuma kufanya imebaki. Kila dhambi unapoifanya kuna pepo anaingia pale. Naweza kukuta ameondoka, wakati mwingine bado lipo, hulifanyi, lakini kwenye ndoto linakuja. Hulifanyi, lakini unakuta msukumo. Ndio maana wengine wameokoka, yani wanaenda kwenye wokovu kwa shida sana. Kuna vitu walishaviacha, lakini mwili umegoma kuviacha. Iko roho nyuma yake ambayo bado inakusukuma kuendelea. Au unakuta kuna wengine, mwingine alikuwa ananiambia aliota, baada ya kusikia ule mfano wa jana, akasema yeye aliota Mtu mzima ameolewa, operation za vivimbe vya kizazi zimefululiza, mpaka dokta anamwambia nimefanya operation lakini sio hii, ninakuta tu vidungudungu tu huko kwenye kizazi vimejaa, si vyaja, hata mimi mwenyewe sivielewi, mpaka dokta anashangaa. Unaona, akaendelea anasema hey, haya mambo, anakuta tena inakuja operation nyingine inajiandaa. Amefanyia operation, ametoka nusu ya kufa. Sasa akaja akashtuka. Jana wakati nimetoa mfano ndio akashtuka akasema, la, kumbe operation zote zilizopitia ziliandaliwa katika ulimwengu wa roho, nikazitekeleza katika mwili, na bado nikiendelea kuzembea zitazidi kuendelea kunitesa. Kwa hiyo nikaanza kuomba naye asubuhi hii sasa hivi. Ilikuwa ni kwenye simu. Nikashangaa mtu ameanza kutapika huko huko aliko. Anatapika nini? Ni mapamba yale aliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna vitu tunavipata kwenye ulimwengu wa roho, lakini tumevipuuza. Mungu anaongea. Hakuna tukio. Ilikuwa Elisha anamuuliza alipomuona yule mama Mshunami anakuja, anasema huyu anakujaje wakati sijapata taarifa yoyote? Yaani alikuwa na uhakika chochote kikitokea kuna taarifa lazima niipate. Bwana asifiwe. Kuna taarifa lazima niipate. Mbona anakuja halafu sijasikia chochote kutoka kwa Mungu? Kwa hiyo tuwe makini sana juu ya vitu tunavyovipata kutoka kwa Mungu. Tuko nyakati za mwisho. Haya mafundisho tunayoyafundisha ni ya muhimu sana. Ulimwengu wa giza nao una taarifa zake. Ukifuata mafundisho potofu utapata taarifa potofu. Hicho ndicho tujue. Naye shetani analetaga taarifa zake. Kama ukijichanganya kwenye maisha yako, taarifa potofu zitakuja. Na Mungu amesema hii wazi wazi kwamba anaruhusu. Kama uking'ang'ania vitu vya shetani, Mungu anaruhusu shetani akutembelee na mfanye naye kazi. Wathesalonike wa pili mlango wa 2. Usilazimishe Mungu aruhusu vitu vibaya vije kwenye maisha yako. Na kama kanisa lazima tusimame kwenye nafasi yetu, tutumie vile Roho Mtakatifu anavyotupa hizo taarifa. Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 9. Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 9. Neno linasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kuitenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Ni nani anayeleta hiyo nguvu ya kupotea? Mungu. Ukifanya mchezo, ukiacha vitu vya Mungu, Mungu anasema ruksa yaje ya kupoteze, ya kumalize. Kwa hiyo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa hiyo kweli ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako, shughulika nayo. Mungu anataka afanye kitu na maisha yako. Anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyowaitia ninyi kwa injili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ana nguvu. Ameachilia vitu vya ajabu kwa ajili yetu. Ameachilia baraka za ajabu kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea. Watu sasa hivi Wametegemea manabii ndio wawaambie vitu, wametegemea watu wengine ndio wawatamkie vitu. Ni kizazi ambacho Mungu ameishasema itakuwa nyakati za mwisho, nitamwaga roho wangu. Nilikuwa ninadondosha kidogo, mara nimpe Samueli tumuite muonaji, mara nimdondoshee Samsoni, mara nimdondoshee fulani, watu maalum, mara Ezekiel sema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, lakini sasa nimeamua kumwaga kwa wote wenye mwili, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee. Mungu ameachilia roho wake, watu waone maono, watu watabiri, watu waote ndoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ameachilia hivi vitu kwa ajili yetu. Lakini Yeremia 23, hawa mnaowafuatafuata, sikia neno la Bwana linasema nini. Yeremia 23 anasema hivi, 23:16. Najua ni mwisho wa mwaka sasa, wataongea sana, wanasahau walichokiongea mwaka jana. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Mtu maisha yake, tabia zake, anaendelea na uchafu, lakini bado anatamkiwa vitu vya heri tu, vya heri tu. Sikia Mungu anachokisema. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Mungu anamtafuta mtu atakayetulia kwenye baraza la Bwana, atakayetulia mbele za Bwana kwamba Mungu, naomba, nataka nijue mambo haya. Na mama mmoja akaniambia, mtumishi, niko kwenye maombi kama yale ya Danieli ya namuomba Mungu rehema kwa ajili ya familia yangu na mambo mbalimbali ambayo naona hayajakaa sawa. Kuna kitu alikiona kwenye ulimwengu wa roho akaingia. Akasema ninakula kama alivyokuwa anafanya Daniel. Waliamua kula vyakula vya nafaka sijui nini na nini na nini. Kuna vyakula sivili. Nimeacha nyama, nimeacha chips, nimeacha kuku, nimeacha samaki, nimeacha vyote. Ninakula tu kuna kaaina fulani ya chakula. Lakini cha kushangaza, nimeota usiku vile nilivyoviacha nimevila kisawasawa leo. Unaona? Kumbe kule kuzimu akaona tunamalizwa, ngoja tumliche kwenye ndoto. Nakwambia acha hiyo misosi ya kwenye ndoto, ni hatari, ni hatari. Tukaanza kuomba, ikabidi atapike vyote. Kwa hiyo adui anajua kwamba saa hii ninavamiwa katika ulimwengu wa roho. Tukae kwenye baraza, tujifunze kutulia mbele za Mungu. Usikie Mungu anasema nini kwa ajili ya familia yako. Usikie Mungu anasema nini kwa ajili ya mwaka unaokuja. Usisubiri tu kutamkiwa. Mimi nakwambia kaa kwenye baraza. Ona Mungu anachouliza. Anasema mmewasikiliza hao manabii. Wametamka vitu vingi juu yenu. Hawajaonya juu ya tabia ulizo nazo. Unajua unapokuwa umefunga, Mungu ataanza kukuambia vitabia vyako vya kijingajinga. Ataanza kukuelezea. Maana hapa tukikwambia vingine utakwazika. Unainuka unaondoka kwa hasira. Tulia, Mungu akunyooshe mwenyewe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuambia ukweli wako. Kuna vitabia unavyo wewe, nikikwambia utanimind mpaka mwaka ujao. Na Biblia imetuambia usimkaribie mwenye dharau asije akakuchukia. Kuna mwingine simkaribii, tunasema haya Bwana, wewe endelea tu. Lakini ukitulia kwenye baraza la Bwana, haleluya, ukitulia tu, Mungu, hebu niambie, nijirekebishe wapi? Kuna neno gani? Utashangaa Mungu anaanza kukufunulia vitabia tabia vyako vya chuki, vitabia tabia vyako ulivyovizoea. Unajua ukijirekebisha mwenyewe unajua ni nzuri, eh? Kwani nani anakuzomea? Lakini nisimame mbele ya watu, wewe Acha huo wivu ulio nao. Mtumishi amenionea. Lakini ni kweli una wivu aisee. Nithibitishie. Sasa tukianza kuthibitishiana mambo ya rohoni, lakini Roho Mtakatifu akikushughulikia mwenyewe inapendeza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaa kwenye baraza lake, mwambie leo Baba, nimekuja tu uninyoshe vitabia vyangu, chochote nilicho nacho ambacho hakifai nionyeshe Bwana, nichunguze, uione njia iletayo majuto. Unajua kuna vitabia tumevizoea, tunaona ni vya kwetu tu, ndivyo tulivyo. Mimi msinisumbue, hivi ndivyo nilivyo. Acha ujinga wewe, tulia mbele za Bwana. Hauko hivyo, wewe umefanana na Mungu, ni mtakatifu na wewe utakuwa mtakatifu. Hiyo sio tabia yako, hiyo hasira umechukua kwenye ukoo wako, utoke, umeingizwa kwenye ufalme mpya. Ndio maana tunaambiwa tumezaliwa mara ya pili. Usiseme eti mimi ndio kawaida yangu. Sio kawaida yako. Usisubiri mpaka watu waje wakuambie. Tulia mbele za Bwana. Anza, utashangaa anasema, siku hizi amebadilika. Sio mpaka mtu aseme yes, nilikunyosha ndio maana umebadilika. Jibadilishe huko huko ndani, yuko Roho Mtakatifu. Na hii inatokea unapokaa kwenye baraza la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Anaendelea nilikuwa na kuonya kwa ajili ya kusubiri mpaka watu wakuambie. Mpaka wakusemeshe semeshe wapo. Mimi siku zote nasemaga wanaomsubiri nabii ni vichwa ngumu. Wengine nimeonekaniwa, nimeonekaniwa. Hivi vineno mmevitoa wapi nyie? Hata kwenye Biblia havipo. Nimeonekaniwa, nimeonekaniwa. Jionekanie mwenyewe, Mungu akuone. Nabii kazi yake ni kuthibitisha kile ambacho tayari Mungu ameongea na wewe, kukutia moyo pale ambapo ulikuwa unakata tamaa, unasema ni Mungu sio Mungu. Nabii anaongezea. Sasa wewe huna chochote, unazunguka kila mtaa kutaka kutabiriwa. Tulia kwenye baraza la Bwana, Mungu ataongea na wewe vitu. Alafu unaingia kanisani unakuta ndicho hicho hicho kinahubiriwa. Haleluya, haleluya. Hayo ndio Mungu anayataka, taarifa za kiroho ambazo Mungu anatuambia. Tukumbuke kwamba sisi ni roho. Hebu tuongee kidogo, nilitaka kusema hebu tuone jinsi ambavyo Daniel alizipata taarifa za kiroho na zikafikishwa mahali na zilivyoshughulikiwa, ili watu wasipuuze ndoto wanazoziota. Danieli mlango wa 4. Ukizipuuza zinakwenda kutokea. Kwa hiyo zikija kama ni mbaya, zishughulikie, ule ubaya uondoke. Kama ni nzuri, hakikisha zinatokea. Sibaki kuhesabu hela tu kwenye ndoto kila siku, na madeni yamekuandama. Ni Mungu anakupa taarifa za rohoni, lakini wengi wamezipuuza. Okay, hiyo nakupa homework, ukasome Danieli mlango wa 4. Nenda nyumbani ukasome Danieli mlango wa 4 na wa 5. Utaona jinsi ambavyo Nebukadneza aliota ndoto, mti mkubwa. Na Danieli akasema, he, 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 mfalme, ili lisikupate wewe ambalo umeliona linatokea kwenye ndoto. Yeye alikuwa anaona mti mkubwa, ndege wamekuja wakakaa, alafu ule mti ukafyekwa, kisiki kikabaki pale. Alipomweleza Danieli juu ya ule mti mkubwa, akasema huyo mti mkubwa ni wewe na unakwenda kufyekwa kwa sababu ya kiburi ulicho nacho. Sasa Danieli akampa maelekezo kabisa, jitahidi kuwaona yatima, jitahidi kuacha dhambi, acha hiki na hiki, utapona. Lakini ukifanya uzembe kitakupata kama ulivyokiona. Nebukadneza akasema yes, nimekuelewa. Lakini baada ya mwaka mmoja, miezi 12, kiburi kikamjia, akasema we, yani ona fahari yangu yote ile, anajisifusifu, ile ndoto ikatimia vile vile, akaondolewa kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Leo tutakwenda kushughulikia ndoto au taarifa tulizozipata kwenye ulimwengu wa roho, lakini tulizembea kuzifanya. Nimeona kila mtu anaanza kukumbuka taarifa, wengine wanakumbuka hata maneno waliowahi ambiwa kwenye ukoo kwamba nyinyi kwenye ukoo wenu waga mnakuwa hivi. Tayari zile ni taarifa za kiroho, zingine ni shangazi yako tu anaongea. Rohoni unakuta Namna nyingi ambazo taarifa za kiroho zinakuja kwetu. Wakati mwingine hata vitoto tukameota usiku kamekurupuka. Yule mtu aliyekwenda mwezini kwa mara ya kwanza kakiwa katoto kadogo, kaliota ndoto, kanaangalia kanasema, mama, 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 natamani kwenda kule. Mama akasema, huyu mtoto alichanganyikiwa nini? Na baada ya kukua alikuwa mmoja wa watu waliofika mwezini kwa mara ya kwanza. Hebu tusimame kwa miguu yetu pale ulipo. Wakorinto wa pili 5:7 anasema tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Imani inadaka vitu vinavyoendelea rohoni. Twende mbele za Bwana, tushughulike na ulimwengu wetu wa roho. Kuna taarifa nyingi umezipata. Kuna taarifa nyingi umezipata ukapuuza. Na kuna wengine hawapati sasa hiyo taarifa. Bando lao sijui halipo, network zao hazisomi, hawaoti, wakiamka tu ndio kwanza sasa nimeota lakini sikumbuki. Afadhali yangu leo nimeota na kurupuka nikakumbuka nilikuwa namalizia malizia miungu fulani hivi kuishughulikia. Nikasema yes, aha, leo namalizia somo la kusambaratisha miungu kwenye Sema na Siku Yako. Ota ndoto upate taarifa. Leo tunakwenda kushughulika na taarifa ambazo tulizipata za rohoni lakini tukazipuuza. Kuna wengine zimeshatokea na zinaendelea kutokea. Kuna wengine zinakuja kwa kasi. Kuna wengine unaona dalili, mbona ni vile vitu. Kuna saa unakutana na jambo unasema, hili tukio mbona liliwahi tukia, lakini huwezi kukumbuka lilitukia lini. Kumbe uliliona kwenye ndoto, alafu sasa limekuja live. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu mwaminifu, naomba nipe neema, nipe neema ya kuzijua taarifa katika ulimwengu wa roho. Sio tu kuzijua na kuzikumbuka, maana pia adui ana tabia ya kusahaulisha. Jana nilikuwa namwombea mtu usiku, yale mapepo yakaanza kusema huyu huwa tunamkumbusha ndoto zetu tu, zile anazozipata kutoka kwa Mungu hatumkumbushi. Kutoka kwa Mungu atakuwa na ujasiri sana, atakuwa na kiburi sana kwamba ana nguvu. Tunamkumbusha tu udhaifu udhaifu, ndio maana anaogopa ogopa sana. Tunamkumbusha tu yale majeneza na nini, lakini kwamba akinena kwa lugha anatufyeka sana, hicho hatumuonyeshi. Wamekufunulia upande mmoja, upande mwingine huoni. Unaona tu kama yule mtumishi wa Eliya, unaona tu maadui waliokuzunguka, unaona jinsi wanavyokunyanyasa hapo ofisini, lakini jinsi unavyotisha katika ulimwengu wa roho huoni. Omba Mungu afungue macho yako ya ndani. Baba mtakatifu, Mungu mwaminifu, asante kwa kuwa kuna taarifa katika ulimwengu wa roho. Asante kwa kuwa Bwana umetupa neema hii ya kupata taarifa kutoka rohoni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba neema yako hii izidi. Naomba neema yako hii izidi. Nokoromondorobosa. Nimepuuza sana mambo ya rohoni, wakati mwingine nimedharau. Nokopolemente tenemekitata. Wakati ambao nilitakiwa nifunge hata siku tatu kavu, nimepuuza. Matokeo yake mambo yamenipata kwa ghafla. Baba, nimejua umuhimu leo. Baba, nimejua umuhimu leo. Baba, nimejua umuhimu leo. Lepe kikomondorota nese petetinikipokosekete. Na wewe ambaye huoni chochote tu, unaona chenga tu, vingine unaota lakini unavisahau vyote. Katika jina la Yesu, hiyo memory iliyoingia virus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, lika makatata na iformat ikae sawa sawa katika jina la Yesu. Naondoa hao pepo wabaya ambao wanazuia taarifa zako kutoka ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengi umeambiwa lakini hujafanya chochote. Yesu akasema kuna watu wana masikio lakini hawasikii, kuna watu wana macho lakini hawaoni. Katika jina la Yesu, yeye aliye na sikio na asikie, yeye aliye na macho na aone, katika jina la Yesu. Huyo mtu wa rohoni, huyo mtu wa rohoni, na hiyo memory kwenye kichwa chako ikumbuke, ikumbuke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila giza lililo kwenye ufahamu wa mtu, kila giza lililo kwenye ufahamu wa mtu, Katika jina la Yesu litoke. Na huyo anayefuta ndoto zako, na huyo anayefuta taarifa umeota lakini ukumbuki, kwa jina la Yesu namtoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo mizimu inayofuta taarifa kutoka mbinguni, likamokotete atatatana makopoko sekete. Unapata tu taarifa za kushindwa, unapata tu taarifa kutoka ulimwengu wa giza, la paka sekete, unafadhaika na kuhofu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. La paka sekepete lopoko sekita. Ongeza memory, ongeza memory. Kuna wengine wana ndoto nyingi sana. Ongeza memory, ongeza memory. Likamoko seketete. Usiseme simu yangu kuna message hazioni, ina staki staki. Nasema ongeza memory. Umejaza vitu vingi vya adui, umejaza vitu vingi kichwani vya kipepo. Tama kolbosa kata, kunguta kunguta, ondoa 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 ondoa. Kuna vitu vimejaa kwenye nafsi yako, kuna vitu vimejaa vinajaza. Aropo, delete. Unaweza kudelete kwenye simu yako vipicha vya ajabu ajabu, unavidelete visivyo na umuhimu. Ondoa kwenye nafsi yako, haikamati data kwa sababu kuna vitu limakasete. Huo moyo wako, hiyo akili yako, chochote cha adui ambacho kimekaa kinazidisha mafai mpaka ndoto uzipati, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu toa hayo mahoro movie uliyoyaweka kichwani, hayo mapicha machafu uliyoyaweka kwenye memory yako, delete, delete, delete. Ongeza capacity katika jina la Yesu. Uwezo wa kunasa vitu nikamoko seketete. Unasoma hata uelewi neno, kuna vitu vimekaa kichwani. Lepekika nosopototo atatatatatatatata nikamoko sekete. Natoa, natoa chochote cha adui ambacho kimejaza stori za kipepo ambazo zimekaa kichwani mwangu, naziondoa, naziondoa. Kumbukumbu mbaya lakapoko sekepete nokopoko sekete. Fanyia check up hilo faili lako lepesandorota tenemekikoposa ta lepetiniza maandorota tenemekikomosa na atatatatatatatata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. La paka sekete la pramako seketete la pakatata nosopototo. Hivyo virusi vinavyotafuna mafaili kwenye kichwa chako, kwenye moyo wako, mafaili kutoka mbinguni yameliwa. Iko antivirus ribokosakapata kutoka kwa Roho Mtakatifu, nasema inatafuna hao virus wote limokosekita katika jina la Yesu. Kila pepo ambaye ameiba mafaili yako, kila pepo ambaye ameondoa kumbukumbu za mambo mema ambayo Mungu aliongea na wewe, katika jina la Yesu lipakasete ndarabokotata. Kuna umuhimu, kuna taarifa zetu Bwana. Nikamoko seketete lopoko sekete. Mungu ameahidi hatafanya jambo lolote pasipo kuwaambia watumishi wake, hatafanya jambo lolote. Hey, hey, nokoposata. Kuna taarifa zetu Bwana, kuna taarifa zetu juu ya biashara, juu ya maisha yetu ya baadaye. Ziko taarifa. Unaishi kwa hofu, ungejua kesho utakuwa nani. Umekata tamaa, ungejua mtu aliyebeba baraka zako anakuja, ungetiwa moyo na kusubiri. Nikamoko sekete, wamekufunga macho, wamekufunga macho, wameiba faili zako. Anakapoko sekita nozo mondereta atatatatata lepekisata. Waliiba faili la Mordekai, waliiba faili la Mordekai. Mordekai alifanya mambo mema kwa mfalme. Mordekai alitenda matendo mengi mema, lakini waliiba faili lake. Hey! Lopoko seketa, lopoko sekete. Ilipofika saa mfalme hakulala usingizi. Nakwambia ilipofika saa Ahasuero hakulala usingizi. Ora pasa, tumfanyie nini aliyetenda hiki?
Nasema ndivyo itakavyokuwa kwako. Kuna watu wanahangaika kutafuta faili lako la haki, faili lako la mema. Niko bosa, malaika wako wanahangaika kurejesha baraka zako zilizoibiwa, neema zako zilizoibiwa. Lepekisata nosomondorota tenibikata roposita rebesendiriba. Wewe ni Mungu Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Oh, pata na mando. Mungu kumbuka, arabasakata, leta kumbukumbu kwenye nafsi zetu. Ulituahidi nini? Umetuitia nini? Tukae kwenye nafasi zetu. Wengi wamekata tamaa, wangelijua lepe kikomona atana masenderebesakata. Yusufu hakusahau faili lake, alijua, haijalishi nipo gerezani, nimeitwa kuwa mkuu. Haijalishi napita mahali gani, kuna wito nilio nao, kuna wito nilio nao. La pakasikita honorable lemesoto. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Lepe kikomosanda etenemesinderotete ramasondorobokotenikala rapa makasekete zomondorobokotetete lopokoseketete rapakasekenderebesa. Asante Bwana ramakatatatas. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ya amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Hey. Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Naamini utaanza kupata jumbe sasa. Simu yako inaanza kuingiza message. Kumbe kuna mafaili yalikuwa yamezuia. Mimi nakwambia hata kama zikija kwa lugha uielewi, labda wamekutumia Kiingereza wewe ukijui, tupo tunaokijua Kiingereza, zilete tutakutafsiria. Kuna message zingine hutaelewa, unaona ni mapicha picha. Sisi tunayajua hayo mapicha. Katika jina la Yesu, hiyo neema nenda nayo. Mungu aanze kukuonyesha vitu na kukupa tafsiri zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana. Asante Alfa na Omega. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Ulikuwepo, upo na utazidi kuwepo. Umetukumbusha jambo la muhimu sana leo. Mungu, tumeondoka na kitu cha thamani leo. Asante, maana umesema hutafanya jambo lolote pasipo kuwaambia watumishi wako. Mambo mengi yametupata kwa ghafla, kumbe ulisema lakini hatukusikia. Hata kama tulisikia lakini hatukuyafanyia kazi. Kuanzia sasa tutakuwa sharp katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda ukafanyie kazi yale uliyopewa rohoni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, bariki na matoleo tunayokutolea sasa. Bariki Mungu wanaojitoa kwa namna mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilia.